Nyumbani.
Anakuja yeye ataka kunipiga.
Nenda nyumbani basi. Jamani. Ndio ya dunia haya. Kumbe. Ah, mwanamke ana kishindo yule. Haya bwana Tom.
Naam.
Karibu. Naona umeshakuja.
Wewe kama unavyojua bwana Kifiniko ama mzee wa mtaa wangu, unaojua ulikuwa kwa ni wangu.
Naam. Naam. Haya. Najua umekuja na amana yangu kabisa.
Yaani nilikuwa nimekuja hapa tu kwa sababu nakuja mfuata mke wangu.
Hilo nalijua.
Ndio.
Mfuata mkeo.
Nimekuja lakini hali haziko sawa.
Ah, huyu hapa mke wako. Ni wewe tu nipe amana yangu. Manake hapa alipo mke wako nimemnyoosha huyu, amenyooka
Amenyoka.
kabisa. Yaani nimemchapa paka akachapika huyo.
Kwa hiyo umemchapa?
Ah, simaanishi hivyo unavyofikiria wewe.
Ah.
Yaani nimempa maneno mazuri.
Kwa hiyo hata nikirudi naye hakuna tatizo.
Ah, hakuna tatizo kabisa.
Amenyoka vizuri.
Yaani hata kumbe ni mtulivu, ni mtu wa kusikiza maneno. Hayaingi huko akitoka. Ah, ni mtulivu kabisa.
Oh. Basi naona ulikuwa umempiga.
Ah.
Manake ile siku mimi ningempata. Ungesikia story nyingine. Ungenisikia pengine niko shimo la tewa.
Waona sasa mwanamke kama huyu hachapwi na kiboko. Achapwa na ulimi, apewa nyama ya ulimini. Yaani nazungumza maneno mazuri matamu ya kufanya roho ikawa baridi.
Aha.
Umeona eh?
Basi kama amenyooka.
Sasa hata nimchapie nini mwanangu huyu? Mimi ni kuongea naye tu.
Mimi nikushukuru sana mzee. Nikushukuru sana na pia niombe tu ruhusa yako niwe naweza ondoka naye mke wangu.
Ah, basi kama wataka kuondoka naye nipa 1000 yangu na 500, manake huyu 750, 750.
Sasa kwani nitakuwa ninakuja muoa tena?
Kwa mzee wa mtaa siku hizi ni hivyo. Si habari ya kumuoa tena. Sasa sisi tutakula wapi? Si ndio ninawafanyia kesi jamani? Tena basi hata nafanya mwanamke wako ni mwerevu sasa mpaka iwasikie tena atoke na huko. Kesi yako nimesuluhishana na mkeo na nimemfunza maadili mazuri.
Sasa mimi mzee hizo pesa ndo sina sasa hizo pesa, lakini mimi nataka mke wangu mzee.
Oh. Ni sawa sasa.
Nakuja nataka mke wangu na ambapo wasema amenyooka. Umemchapa mpaka kanyooka vizuri. Mimi wacha niende naye mzee.
Ni sawa, lakini sasa wewe utakapokuja na zile senti hapa utakwenda naye.
Yaani kwa hivyo sasa nirudi bila
Mpaka utakapokuja na senti hapa.
mke wangu, si tuende zetu nyumbani.
Je, utakwenda na mumeo?
Basi njoo tuzungumze hata kama ni kidogo, dakika moja hapa kando.
Usikatae, nenda kaongee naye kisha warudi, kwani uenda kabisa?
Sasa
Yeye paka atakapoleta amana yangu ndio utakwenda zako. Nenda kamsikize.
Naenda tu kwa sababu yako.
Ah, sawa, nenda.